Oh my God. Hallelujah, Jehovah Shammah. Unastahili Jehova. Yesu. Oh my God. Hallelujah, Jehovah Shammah. Hey! Nilipotembea duniani pote, sikuona Mungu kama wewe, wa ushindi kama wewe. Wewe wastahili sifa na shukrani, hakuna mwenye nguvu kama wewe, wa ushindi kama wewe. Haleluya. Nilipotembea duniani pote, sikuona Mungu kama wewe, wa ushindi kama wewe. Haleluya. Wewe wastahili sifa na shukrani, hakuna mwenye nguvu kama wewe, wa ushindi kama wewe. Haleluya. Mashariki, kaskazini, ni wewe tu. Magharibi na kusini, ni wewe tu Yahweh. Oh. Mashariki, kaskazini, ni wewe tu. Magharibi na kusini, ni wewe tu Yahweh. Oh. Nafsi yangu ya kuabudu na moyo wangu wote, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Yesu. Oh my God, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Oh my God, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, yakataraba. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Come on. Oh yes. Hey. Oh. Oh. Hey. Hey. Hallelujah. Jehovah Shammah. Oh. Yesu. Oh my God.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Jehovah is your name. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Yeah. Oh yes. Oh, Jehovah is your name. Oh my God. Jehovah is your name. Regarabosa. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Oh. Jehovah is your name. Come on. Oh, yes. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Oh. Oh, yes. Oh, yes. Yeah. Oh, yes. My God, my God, my God. My God. My God. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Hallelujah. My God, my God. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Oh my God, my God. Puissant guerrier, fort dans les combats, Jehovah est son nom. Oh my God. Puissant guerrier, fort dans les combats, Jehovah est son nom. Mwenye nguvu, nguvu ya vita, Jehovah ni jina lako. Yes. Mwenye nguvu Yesu, nguvu ya vita, Jehovah ni jina lako. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Oh yes. Oh yes.
Asante Jehova, asante Yahweh. Mahali popote ulipo, tunaenda kuomba. Uko kwenye gari, uko kwenye ofisi yako, kila mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema asante kwa neema hii, kwa kibali umetupa tena Jumatatu ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu unabaki kuwa Mungu. Asante kwa baba huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa kijana ambaye ananisikiliza, ananitazama kwa muda kama huu. Bwana, tunakushukuru kwa pumzi ya uhai umetupa tena siku ya leo. Asante Jehova, ni katika jina lipitalo majina yote tunaomba na kushukuru, amen. Wapendwa katika Bwana, tunakusalimu tena katika jina la Yesu. Ni kipindi chako, kipindi changu, Rudi Magotini, kipindi ambacho kinachomrudisha Mkristo kwenye maisha ya asili ya Ukristo, maisha ya maombi, maisha ya neno la Mungu na maisha ya utakatifu. Karibu sana mpendwa kwa kusikiliza kipindi hiki. Na katika kipindi siko peke yangu, nina mtumishi wa Mungu, mpakaliwa wa Bwana mafuta, mpambanaji, mpiga vita wa kweli. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Karibu.
Asante baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor Calvin Joeli Sinkolongo. Na mshukuru Mungu kuwa sehemu ya kipindi hiki na kukaribisha siku ya leo. Kuna kitu kipya Bwana ataenda kufanya katika maisha yako. Karibu sana. Asante baba.
Asante sana. Tunashukuru mpendwa katika Bwana. Tuko tena, tunakuletea tena kipindi kizuri, Rudi Magotini. Na kipindi chetu siku ya leo, kichwa cha neno kinasema ushindi unaopatikana tu kwa maombi. Ushindi unaopatikana tu kwa maombi. So ushindi unaopatikana tu kwa maombi ndio kichwa chetu cha neno ambayo tutenda nayo kwa muda kama una kwa saa kama hii, mpendwa unaonitazama kwa muda kama huu. Asante sana. Ushindi unaopatikana tu kwa maombi, kwa njia ya maombi, ushindi unaopatikana. Jua ya kwamba vipindi vilivyopita tuliongea kwamba maombi yana nguvu isiyo kwa kawaida, yanaweza yakabomoa madhabahu iliyojengwa kabla ya wewe kuzaliwa. Maombi yanayo nguvu ya kuharibu uchawi, uganga, madhabahu, maneno waliokutamkia, maneno ya mikosi, maneno ya laana, maneno ya umaskini. Maombi na uwezo kabla ya wewe kuzaliwa. Pia maombi yana nguvu ya kwenda kuvuta baraka zako zilizowekwa au kwenda kuharibu kila chochote kilichowekwa mbele zako, ajali, magonjwa, kuibiwa, kufukuzwa. Maombi yana nguvu pia ya kwenda mahali ambapo wewe haujafika. Pia leo tunataka kuzungumzia maombi yanaleta ushindi. Maombi, unaweza kuwa na vita, lakini unapoingia kwenye ulimwengu wa roho yanaleta ushindi. Kumbuka Biblia inasema kwamba vita vyetu sio vita vya nyama na damu. Vita vyetu ni vita vya kiroho, na matokeo ya vita ya roho yanatokea kwenye mwili. Na ukumbuke ya kwamba vitu vyote vinaanza kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa roho hatuende kwa mwili, tunaenda katika ulimwengu wa roho kama gisi inavyoongea. Maana yake hata vita tunavyopambana, tunapambana katika ulimwengu wa roho. Hata mtu akitaka kupigana na wewe kimwili, haianze kwanza kimwili hivi hivi, vinaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anapokuja kukugombanisha, mtu anapokuja kukorofisha, mtu anapokuja kukuibia, mtu anapokuja kuharibu maisha yako, haianze ghafla hivi kimwili, inaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mtu atakufikiria, mtu atatazama, ataweka mipango yake, ataweka maneno ya kukutukana, ataweka maneno ya, ataweka mawazo, ataweka mipango ya kukuibia, atakuibiaje? So vinaanza kwanza katika ulimwengu wa roho. Lakini leo tunaingia katika ushindi unaopatikana kwa njia ya maombi tu. Ushindi unaopatikana kwa njia ya maombi tu. Sikiliza, maombi ni miongoni mwa silaha, ni miongoni mwa silaha. Maombi ni miongoni mwa silaha za vita za kiroho.
Vita za kiroho katika ulimwengu wa kiroho ni miongoni mwa silaha ambazo zinazotumika kama Mkristo kuitumia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunasema kwamba ushindi unaopatikana kwa njia ya maombi tu, mtumishi wa Bwana.
Nitasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 12 katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito,
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
basi wakatoa jiwe
Basi wakatoa jiwe
wakaliweka chini yake akalikalia.
wakaiweka chini yake akaikalia.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake,
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake,
na Huri mmoja upande huu na moja upande huu.
moja upande huu na moja upande huu.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Mikono ya Musa ikathibitika hata jua kucha.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Huku Musa ameweka mikono, lakini Joshua yeye yuko vitani. Anza kuangalia, Musa ameweka mikono, huku Joshua yeye yuko vitani.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho,
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho.
kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Amen.
Amen. Tazama, Musa yuko mlimani,
Yes.
wamemwekea majiwe mkono wa kulia na mkono wa kushoto ili mkono wake usishuke. Na mkono ulikuwa anafanya nini? Alikuwa kwenye maombi, alikuwa anaelekeza mikono yake juu, alikuwa kwa njia ya maombi, eko naomba. Huku Yoshua yeye yuko pamoja na kwenye vita, eko kwenye shamba la vita, yuko napambana vita. Huku Yoshua eko napigana vita, lakini Musa yeye alikuwa kwenye maombi, kwenye mlima, yuko kwenye maombi. Sikiliza, kuna vitu vingine hauwezi kuvipata kwa ufahamu wako, kwa akili yako, kwa elimu yako. Kuna vitu vingine ili wewe upate kuwa mshindi ni lazima utumie maombi ili upate kuwa mshindi. Tazama, haijalishi Yoshua walikuwa na silaha, walikuwa na kila kitu ambacho cha kupambana nao vita, lakini sio kwamba hiyo silaha ilikuwa ni uhakikisho ya wao kushinda vita, lakini hakikisho ya kweli ni wakati Musa alikuwa mlimani eko naomba, na huku Joshua anapambana vita, na vita haikuwa vita ya kawaida, mtumishi wa Bwana.
Ni tunapo, yes, ushindi unaopatikana kwa maombi tu.
Yeah.
Yes. Kuna unaposikia kwamba kuna, yes, ni ushindi unaopatikana kwa maombi, kuna ushindi mwingine haupatikani kwa maombi, ni kwa sadaka.
Yeah.
Yes. Mwingine ni kwa kujitoa au kwa kufanya kitu fulani. Lakini kwa somo hili la leo tunaona kwamba leo utaenda kuelewa kuna ushindi fulani, kuna vita fulani.
Ndio. Ndio.
Yes, ili upate kushinda yes, lazima uwe mtu wa maombi. Tunaposoma andiko la Kutoka, yes, tukirudi katika mstari wa kwanza, tunaona wana wa Israeli wakiwa jangwani.
Ndio.
Walipofika Refidimu wakapata maji. Na kumbuka Mungu ndiye aliyekuwa anawaongoza.
Ndio.
Walipofika njiani wakapata maji. Amaleki waliposikia kwamba Israeli wamepata maji, nao wakayatamani.
Ndio.
Kumbuka nao walikuwepo maeneo hayo, lakini hawakuwa na uwezo wa kupata maji kwa sababu Israeli alikuwa na Mungu, Mungu akaleta maji.
Ndio. Ndio.
Waliposikia kwamba wamepata maji, Amaleki akakusanyika ili kupigana na Joshua, kupigana na Israeli.
Ndio.
Tunaona kwamba baada ya wao yes, wakati wa vita ulipofika, Musa alimwambia, yes, Mungu alimwambia Musa, mtume Joshua akapigana, lakini wewe panda mlimani, panda mlimani uombe. Musa akapanda mlimani akiwa na Haruni na Huri. Walipofika mlimani wakaanza maombi, tunaona Israeli alishinda.
Ndio.
Pointi yangu inasema hivi, Mungu akitaka kufanya jambo huwa anamuinua mtu.
Yes. Oh my God, my God.
Katika familia yako mmezaliwa 7, Katika familia ya Ibrahimu Mungu alimchagua Isaka. Katika familia ya Isaka Mungu alichagua Yakobo. Katika familia ya Yakobo Mungu alichagua Yusufu, akamchagua pia Yuda. Naona kwamba Mungu akitaka kufanya jambo huwa anamchagua mtu, na huyo mtu anakuwa mamlaka ya kiroho katikati, yes, katika ile familia.
Yeah.
Yes, mamlaka ya kiroho.
Mamlaka ya kiroho. Yes.
Tunapoona Mungu akitaka kuokoa familia, hatoleta mtu kutoka nje ya familia, atainua mtu katika hiyo familia ili awe ukombozi, awe ufungulifu.
Yes. Ndio. Ndio.
Alipotaka kuokoa Israeli, Mungu alimchagua Gideoni. Hakuleta shujaa toka nje, alimchagua shujaa katikati ya wana wa Israeli. Ni ishara kwamba wewe uliyeokoka, yes, kwa mfano katika familia yako, wewe ndio umesimama na Mungu, wewe ndio unaenda kanisani, wewe ndio umejituma, yes, unajituma sana na kujitoa kwa Mungu.
Yes.
Ni ishara kwamba Mungu amekuchagua. Unapopiga magoti, unapokaa katika uwepo wa Mungu, wewe ndiye utakayesababisha ushindi katika ulimwengu wa roho.
Mtumishi wa Mungu, sikiliza.
Namba.
Mungu anapotaka kupambana vita, cha kwanza anachagua mtu.
Yes.
Kama gisi mtumishi wa Mungu anataka kusema, anachagua mtu mmoja kwenye familia, na huyo mtu Mungu atamgeuza yeye kuwa silaha.
Oh my God.
So unapoingia kwenye maombi, Mungu atakugeuza wewe kuwa silaha.
Yes.
Manake Mungu akitaka kuangamiza, akitaka kuharibu, akitaka, naweza kusema nini, akitaka kupiga maadui, atatumia mtu. Na huyo mtu ambaye Mungu atamtumia atakuwa ni silaha. Mungu anakugeuza wewe kuwa silaha. Ndio kwa maana tunapoomba, maana yake Mungu anakugeuza wewe kuwa silaha ya mapambano.
Yes.
Sikiliza, mtumishi wa Mungu anagusa hapo. Kwa kila familia lazima kuwe mtu mmoja ambaye Mungu atakayemtumikisha ili kuangusha ngome za kifamilia, ili kuangusha ngome za umaskini, ili kuangusha ngome za laana, ili kuangusha ngome za kuonewa.
Yes. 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 Yes.
Lazima kuinuke mtu mmoja. Tazama, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni lazima uone Mungu anachagua mtu mmoja ili amtumikishe, kumfanya huyo mtu kuwa maajabu, kumfanya huyo mtu kuwa silaha ya kupambana vita katika ulimwengu wa roho. So hauwezi kutawala, familia haiwezi kutawala kama hakuna mtu mmoja ambaye atakayeinuka.
Yes.
Ona jinsi ilivyojipanga. Musa eko mlimani, yuko naomba, huku Yoshua yuko kwenye vita, yuko napambana vita. Ilibidi kuwa mtu mmoja kama Musa ambaye anamwita Bwana, ambaye anakuwa connected na Musa, akaambukiza hizo nguvu zake kwa njia ya maombi kwa huyu mtu Yoshua. Yoshua yuko anapambana huku Musa ameweka mikono yake na kumwita Bwana. So Mungu akitaka kuangamiza maadui atatumia mwanadamu, na yule mwanadamu labda wewe ni kiongozi kwenye familia, labda wewe ni mama, labda wewe ni baba, labda wewe katika familia, familia inakutegemea. Sikiliza nikwambie, ni kitu gani kitafanya kwamba upate kutawala katika ulimwengu wa roho? Ni kama utakuwa connected na maombi, ni kama utakuwa connected na Bwana. Sasa katika maombi ndiko utakatopata mwongozo, direction. Mungu atakupa mbinu ya kupambana vita na yule adui. Mungu atakupa mbinu namna gani unaweza kupambana. Wakati anapokupa mbinu, pia anakuongezea na nguvu ya wewe kutawala katika ulimwengu wa roho.
Yes. Katika safari ya mapambano tunaona ni adui wengi sana Israeli alipigana nao.
Yes. Ndio. Ndio.
Alipopigana na Yeriko, yes, kuna mbinu fulani ilitumika.
Ndio.
Lakini ilipofika zamu ya Amaleki, huwezi kumshinda Amaleki.
Ah.
Lazima ujue Amaleki ni nani. Unaposhuka chini kidogo, utagundua kwamba Mungu alikuwa na plan ya kufuta ukumbusho wa Amaleki duniani.
Ndio.
Nini alichokifanya? Akasababisha ukame.
Ah.
Yes. Amaleki walipopata shida ya maji, Mungu akaruhusu Israeli wapate maji.
Ndio.
Nisikilize vizuri. Baada ya Israeli kupata maji, Amaleki walipopata taarifa ya maji, walienda kupambana na Israeli.
Ndio. Ndio.
Nini kilifanyika? Ilibidi sasa Mungu afanye tukio.
Eh.
Yes. Amaleki walihitaji maji. Mungu naye alikuwa na mpango wa kuangamiza. Walipokuja na matumaini ya kupigana na Israeli, Mungu akamwambia Musa, panda mlimani.
Ninaelewa kwamba huwezi kushinda Amaleki kwa nguvu zako mwenyewe. Utashinda Amaleki kwa nguvu ya mtu ambaye ndio mamlaka ya kiroho katika familia yako.
Ndio.
Sio kama umenyelewa? Narudia. Yes. Huwezi kushinda Amaleki kwa nguvu zako mwenyewe.
Amna.
Utashinda Amaleki kutokana na nguvu ya mtu ambaye ndiye mamlaka ya kiroho ya Mungu katika familia.
Ndio.
Yes, katika maisha yako. Ndio maana tunapoona katika andiko hili tunagundua wana wa Israeli. Yes, Musa alikuwa mlimani. Joshua alikuwa anapigana. Kwa mtazamo tungesema kwamba aliyekuwa na uwezo wa kushinda ni yule aliyeshika panga, aliyekuwa anapigana.
Ndio.
Lakini tukaona kwamba aliyebeba ushindi, aliyebeba nguvu ya vita sio Joshua aliyekuwa anapigana, bali ni Musa aliyepanda mlimani na kuinua mikono.
Ndio. Ndio.
Naelewa kwamba aliyekuwa na control vita, aliyekuwa anaamua ushindi au kufeli, sio Joshua aliyeshika upanga, ni Musa aliyepanda mlimani.
Yeah.
Nataka nikwambie katika familia akikosekana mtu kama Musa, yes, watu watakuwa na maono lakini hayatatimia. Watu watakuwa na bidii lakini haitazaa matunda. Akikosekana Musa mahali fulani, ushindi hautaonekana, kwa sababu ushindi sio kwa wapambanaji. Ushindi upo, ushindi unaamriwa ni nani aliyesimama mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unapoinua mikono yako juu, unaamua ushindi.
Yeah.
Unapoamua ushindi, wale wanaopigana chini lazima watatawala, kwa sababu anaye control vita sio yule anayepigana, bali ni yule aliyesimama mbele za Mungu ndio aliye na uwezo wa kucontrol vita, baba.
Yeah. Ndio. Aya. Aya, mtumishi wa Mungu. Kukikosekana Musa kwenye familia, familia iko kwenye hatari. Kukikosekana Musa ndani ya ndoa, ndio kwa maana kwenye ndoa labda kuwe baba, labda kuwe mama, kama Musa atakayecheza pa nafasi ya Musa. Hapa tuongee na Musa. Hii tunaweza ni mfano tu. Musa yupo, ni mimi na wewe unaonitazama. Mtumishi wa Mungu anasema kwamba ndani ya familia kukikosekana Musa, hiyo familia kutoboa ni vigumu sana. Hiyo familia kufanikiwa ni vigumu sana. Hiyo ndoa kufanikiwa ni vigumu sana. Ni lazima kuwe mtu kama Musa. Nakumbuka katika historia mpaka ya wana wa Israeli, wakina Josaphat, wakati wanaenda kupambana vita, kabla ya kupambana vita, Josaphat akawatanguliza mbele kwanza waimbaji.
Oh my God.
Waimbaji wakatangulia huko, wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumwimbia Bwana, wakaanza kuimba Bwana. Katikati hapa ndio palikuwa wanajeshi, mbele kulikuwa waimbaji ndio walikuwa wanaimba. Kwa nini Yoshafati alitanguliza waimbaji? Kwa sababu katika kuimba ujue kwamba kuna nguvu ya maombi yanafanya kazi.
Oh yes.
Na wakati Yoshafati alipofanya hivyo, kulikuwa ushindi mkubwa sana ulipatikana kwa wana wa Israeli. Nataka nikwambia kwamba Musa akikosekana kwenye familia, hiyo familia ili kufanikiwa ni vigumu sana. Naongea na wewe unaonitazama kwa muda huu. Labda ni wewe Musa wa familia yako, labda ni wewe Musa wa kanisa, labda ni wewe Musa wa mahali ambapo ulipo, labda ni wewe Musa ya eneo unaoishi. Ni wewe labda Mungu amekuweka kwenye mtaa huo ambao ulionao, ili kubadilisha mazingira ya mtaa, ili kubadilisha historia ya mtaa. Sikiliza, mchawi mmoja wanaweza kumweka kwenye mtaa, anaweza akaharibu mtaa mzima, kwa sababu kwenye ulimwengu wa giza ni yeye anaye represent huko kuzimu, ana represent au ni wakilishi wa kuzimu, na anaweza kufanya maafa mabaya sana, kwa sababu ni mtu mmoja anayopatikana pale wa kuzimu. Sasa na sisi pia katika ulimwengu wa roho tunahitaji wakina Musa, wakina Musa ambao watakaosimama, watakaoona umuhimu wa kuwa connected na Mungu, kwa sababu maombi inakufanya kwamba uambatane na Mungu ili uangushe Amaleki wa mfamilia.
Yes. Yes.
Kuna Amaleki wa mfamilia ambao wanaokufuatilia.
Yes.
Kuna Amaleki ambao wanafuatilia watoto wako. Kuna Amaleki ambao wanafuatilia biashara yako. Kuna Amaleki ambao wanafuatilia afya yako. Ni lazima kupatikane Musa.
Baba, Maleki ni roho gani?
Ndio.
Ni roho inayofanya kazi baada ya mtu kupata mpenyo fulani kwenye maisha.
Yeah.
Ndio maana walipopata maji Amaleki, yes, Amaleki ndo alienda kupigana nao.
Ni roho fulani inayopigana na wewe baada ya kupata ushindi fulani, baada ya kupanda ngazi fulani. Sasa ninaona ni aina gani ya maombi yalisababisha ushindi, kwa sababu Mungu hakuhitaji maombi ya Haruni, hakuhitaji maombi ya Huri, alitaka maombi ya Musa.
Ya Musa.
Na ni maombi ya aina gani? Yaani Musa alipanda mlimani, akainua mikono yake juu.
Ya. Ndio.
Alipoinua mikono, kwenye mkono wake wa kulia alishika fimbo.
Ya.
Nikuulize swali, unaweza ukainua mikono yako masaa matatu bila kuchoka?
Vigumu sana.
Yes, haiwezekani. Hata nusu saa utachoka. Lakini vita ya Amaleki na Israeli ilianza asubuhi mpaka jioni, yani siku nzima. Musa alikaa mlimani, baada ya kuinua mikono, mikono ilichoka. Sasa kazi ya Haruni na Huri ilikuwa ni kutegemeza mikono yake.
Ya.
Walipotegemeza mikono, mikono ya Musa ilipokuwa juu, Israeli alishinda.
Ya.
Iliposhuka, Israeli alishindwa.
Ndio.
Nataka kusema hivi, Mungu alipotaka kuleta ushindi, ushindi ulikaa kwenye mikono ya Musa, na kusimama na uimara wa mikono ya Musa ilikuwa nategemea Haruni na Huri, sio Musa tu.
Ya.
Kwa sababu yes, ilibidi Haruni awepo, Huri awepo, ili wamsaidie Musa kushinda vita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninaona kwamba maombi yatakayoangamiza roho inayokuja kuharibu baraka uliyoipata, muujiza wa ndoa, muujiza wa mtoto, muujiza wa kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, ili upate kuiangamiza unahitaji maombi ya maumivu. Yes, kujikana, kwa sababu Musa alikaa mlimani siku nzima, siku nzima, kwa sababu Mungu alitaka kufuta kumbukumbu ya Amaleki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu naye anakuambia leo anataka kufuta kumbukumbu ya Amaleki kwenye maisha yako.
Amen.
Ile roho inayokuja kuharibu majira mapya, kuharibu fursa, kuharibu mpenyo na neema mpya, mambo mapya katika maisha yako.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu anataka afute kumbukumbu, yani aiangamize kabisa, kama alivyosema Farao, mnayemuona leo hamtamuona tena, na kweli hawakumuona tena.
Tena. Ndio.
Sasa inapofika zamu ya Amaleki ni maombi ya maumivu.
Maombi ya maumivu.
Yes, maombi ya maumivu, yani unaomba mpaka mbingu iseme.
Aya, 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 aya.
Yes, maombi ya Ana. Yes, anasema kwa ajili ya Sayuni sitonyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitokaa kimya.
Oh, ndio. Ndio.
Na wewe kwa ajili ya ukombozi wako, mama usinyamaze, baba usinyamaze. Kama kuna kitu ambacho lazima ukipiganie mwaka huu ni kupigania msimamo wako mlimani.
Ndio. Ndio.
Ilibidi moja awe mlimani, na shida sio kuwa mlimani tu. Unaweza ukawa mlimani na mikono yako umeishusha.
Imeregea.
Yes, imechoka baba. Lakini mtu anaweza akawa mlimani na mikono yake imechoka.
Ndio.
Inabidi pale pale mlimani wawepo watu wa kumsaidia ambao ni Haruni na Huri. Naona ushindi wa Amaleki kwenye maisha yako, lakini unahitaji maombi ya maumivu.
Oh my God, my God.
Maumivu baba, maumivu mpaka mbingu iseme.
Maumivu. Maumivu, maumivu, maumivu. Tazama Musa ameweka mikono masaa. Sijue ni viwango gani vya vita ambao walikuwa wanapambana nayo. Haikuwa vita ya mzaa. Labda wewe huku unazembea kwa maombi, labda vita vyako ni vidogo. Labda vita vyako ni vidogo. Ukiona mtu anazembea kwenye maombi, tu vita twake ni tudogo. Lakini ukiwa na vita kubwa, oh my God, kama vile mtumishi wa Mungu anatoka kusema ya kwamba utaomba maombi ya maumivu, maombi ya maumivu, ya kulia mpaka mbingu itikisike, mpaka mbingu ipasuke, mpaka mbingu iongee.
Yes. Yes. Yes.
Lazima, sijui ni vita ya namna gani unayopitia, sijajua ni vita ya namna gani unayoyapitia. Sikiliza, ukiwa kwenye vita kubwa, ili uwe mshindi kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima utikise mbingu. Ni lazima uombe maombi ambayo yatakuwa ya maumivu. Ni lazima uwe maombi ya bidii ambayo itakayofanya kwamba adui yako anaposogelea anakutana na moto. Adui wako anaposogelea anakutana na silaha zisizokuwa za kawaida. Sikiliza nikwambie, ni maombi, ni wingi au ni aina gani ya vita unaopigana nayo? Ni aina gani ya vita unaopambana nayo? So wingi wa maombi inaambatana na wingi wa vita mtu alionayo.
Ukiwa na vita kidogo, hata kuomba wewe utaona tu ni nomo.
Ni kweli.
Lakini mtu akiwa na vita kali, vita kubwa, vita ya mizimu ya kwao, vita ya laana ya kwao, familia watu waole wake, familia watu wao hawazae watoto, familia watu wao hawafanikiwe, haijalishi wanaweza kusoma, lakini hakuna mtu mmoja anaweza kupata mpenyo. Kunahitaji Musa ambaye atakayeinuka kwenye familia. Mambo sio kulalamika, mambo sio kulalamika. Tunahitaji Mungu, Mungu anahitaji Musa ambaye atakayesimama kwa niaba ya familia. Wingi wa vita yako ndiyo kiasi pia utaongeza kwa bidii ya maombi yako. Ndio kwa maana mambo ya kiroho hauwezi kumuiga mtu. Unaweza kumuiga mtu, kumbe huyo mtu ana vita ndogo ya kukuzidi wewe. Ndio kwa maana wewe ukiwa na vita ya zaidi utaongeza speed, utaongeza viwango, utaongeza nguvu ya kumwomba Mungu katika maisha yako. Mtu wa Mungu.
Kama ulivyosema baba, kuna vitu viwili.
Ndio.
Kwa sababu kiwango cha maombi yako, yes, ndo kiwango cha maono yako. Na kiwango cha maombi yako ndo kiwango au ndo udhirisho wa upofu wako kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu viwili vinavyoamua kiwango chako cha maombi. Kitu cha kwanza ni maono.
Ndio. Maono.
Unaona nini?
Vision.
Yes. Ukiwa naona vitu vikubwa, ukiwa na ndoto kubwa, utaomba sana.
Yes.
Utajitenga, utamtafuta Mungu kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Yes. Na jambo la pili, shetani akikufunga macho, anasema watu wao wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii.
Hawaone. Hawaone. Hawasikii.
Unapokuwa na macho lakini huoni, unapokuwa na masikio lakini husikii, huwezi kuomba.
Kabisa.
Yes. Wakati wa vita wewe utaona amani.
Ndio.
Wakati wa amani wewe utaona vita.
Ndio.
Hautaweza kugundua ni kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Unajua kwa nini Mungu yuko kila mahali kwa wakati mmoja? Ni ili kuhakikisha usalama. Inabidi ajue kila kitu. Ajue kila kitu. Na wewe unapokuwa mtu wa maombi utakuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Yaani, yes, macho yako yatakuwa wazi.
Ndio.
Hautaona kama watu waonavyo, utaona kwa jicho la rohoni.
Ndio.
Mabaya yanapotaka kuja, Mungu ataongea na wewe. Kwa hiyo kitu kinachozuia watu kuomba au kinachosukuma watu waombe, jambo la kwanza baba, ni macho ya kiroho.
Ndio. Macho ya kiroho.
Na jambo la pili ni upofu wa kiroho.
Upofu wa kiroho. Cha ajabu mtumishi wa Mungu, mtu anapokutana na mambo ndio utaona kama wamempiga paralyze fulani, mtu anachoka, anashindwa kuomba. Tazama hawa watu, uzito wa vita ndio uzito waliongeza bidii ya kumtafuta Mungu. Lakini leo inakuwa ni kinyume ya hicho. Unapopatana na matatizo njoo hata kanisani hawendi, hata maombi njoo unachoka, unakata tamaa. Lakini hawa watu, mtu ambaye ana maono, ana vision, oh my God, hata akikutana na vita ya namna gani ataongeza bidii ya maombi.
Oh yes. Oh yes.
Mtumishi wa Mungu anagusa kwamba kitu kinachofanya mtu asonge mbele kwenye maombi, akiwa na maono, akiwa na macho, Mungu akimfungua macho, akiona kula nakoenda, oh, hawezi kukata tamaa. Lakini cha ajabu, wewe ukikutana tu na zoruba fulani, ndio sasa na nguvu ya maombi yote naisha.
Naisha.
Unapokutana na mambo fulani, ndio na mambo ya kanisa unaacha, maombi unaacha, unavunjika kabisa. Uwezo wa maombi ni wakati unapoona vita inakuwa kali, ndipo sasa unaongeza bidii. Vita inapokuwa kubwa, ndipo sasa uwezo wawe kusimama kupambana vita, yawe kupambana vita, kupigana vita. Sikiliza, maanake wingi wa vita ama ukubwa wa vita unaambatana na ukubwa wa baraka ambayo wewe umeibeba. Ukiwa na baraka ndogo, maana yake na vita yenyewe itakuwa ndogo kabisa. Ndio kwa maana niko naongea na wewe unaonitazama kwa muda kama huu. Lengo la Mungu ni wewe kusimama pamoja na Bwana. So familia yako inahitaji Musa. Musa, wewe ni Musa. Wewe unanitazama ni Musa.
Oh my God.
Usiwe mtu wa kulalamika. Anza kumtafuta Mungu. Mambo unayopitia kweli ni mazito sana, kweli imekukatisha tamaa sana, lakini yale mambo unayoyapitia yawe jiwe ambayo itakayofanya mikono yako iendelee kuwa juu. Matatizo unayoyapitia yawe mawe ambayo wakina Uli Na Haruni waliomwekea Musa. So hayo mambo yawe jiwe ya kujitegemea ili upate kusonga mbele na kupanda tena hatua kwa njia ya maombi, mtu wa Mungu.
Baba, katika andiko hili pointi kubwa ninayo, yes, au kitu kikubwa ambacho nimekiona, Mungu anatuambia kuhusu nafasi ya intercessor katika familia, katika eneo fulani.
Haya. Ndio. Intercessor Ndio. Ndio.
Tunaona intercessor ni nani? Intercessor au mwombaji ni mtu anayesimama kati ya Mungu na mwanadamu. Yes. Ni mtu anayesimama kati ya changamoto na mtu aliye na changamoto.
Ndio.
Ndio maana akikosekana mtu ambaye anaweza akasimama kwa niaba ya familia.
Ndio.
Ndio maana unaweza ukakuta familia yote ni walevi.
Ndio.
Lakini Mungu akaamua kuokoa mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Yes. Utakuta familia nzima wote ni maskini. Lakini Mungu akaamua kuinua mtu huyu mmoja. Huyo mtu ndio intercessor katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Sikiliza, intercessor ni mtu anayesimama mbele za Mungu.
Yes.
Siku moja Mungu akamwambia Musa, nataka niue watu hawa kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu. Nataka niwaue kupitia sasa nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Yani unabii niliyompa Ibrahimu utatimia kwako. Musa kama mwombaji, Musa kama intercessor, Musa akamwambia Mungu, akaanza kunegotiate na Mungu.
Ndio.
Wow. Akaanza kunegotiate na Mungu.
Haya.
Intercessor ni mtu ambaye anajua kutengeneza maneno, anajua kudili na Mungu, anajua namna gani anaweza kaongee na Mungu.
Ndio.
Yes. Sasa akasema Mungu, kitu cha kwanza ukiwaua, ukiwaangamiza adui zao kule Misri, uliwatoa Misri, Farao na watu wake watasemaje?
Ndio.
We ni muuaji, ulisema unawapeleka Kanaani, umekuja kuwaua jangwani. Mungu akanyamaza kimya, kwa sababu udhaifu wa Mungu ni ahadi yake au neno lake.
Ndio. Oh my God.
Mungu, yes, Mungu akapatikana baba.
Oh my God. Ndio.
Mungu alipatikana kwa, yes, alipatikana kwa maombi ya intercessor.
Yes.
Anajua jinsi ya kumconvince Mungu.
Ndio.
Anajua jinsi ya kumshawishi Mungu mpaka abadilishe maamuzi yake.
Ndio. Ndio.
Kuna siku nilikwambia mambo mengi yalitokea katika maisha yako kwa sababu hakuwepo mtu wa kuzuia.
Ndio.
Yes, wakati Hezekia alipopata unabii kwamba atakufa, Biblia inasema alikataa. Baada ya kuomba, Mungu, nabii aliyeleta kifo alikuja kuleta uzima, kubadilisha unabii wa nabii. Yes. Tunaona kwamba Mungu wakati Musa alipomwambia Mungu usiwaue, kama unataka kuwaua, jambo la pili, futa jina langu, oh my God, kwenye kitabu cha uzima.
Haya.
Futa jina langu kwenye kitabu chako. Mungu aliposikia kufuta jina, asema hapana, haiwezekani. Huwezi kuchukua nafasi ya Yesu kwa sababu kuna yule aliyeandaliwa kuja kuokoa watu.
Ndio. Ndio.
Musa alitaka kuchukua nafasi ya Yesu. Mungu akasema hapana, hiyo nafasi hautaiweza.
Yeah.
Mwenyewe anakuja. Tunaona baada ya Mungu kuongea na Mungu, Mungu akamwambia kwa kuwa umeniconvince, mimi sitashuka kati yenu, nitatuma malaika aende mbele yenu.
Ndio. Ndio.
Musa akasema hatutaki habari ya malaika.
Malaika. Oh my God, my God, my God.
Aya, aya, aya. Akasema hatutaki habari ya malaika kwa sababu bila uwepo wako, kama hutoshuka katikati yetu, basi usituondoe hapa, hatutoki hapa. Kwa nini? Kwa sababu Musa alikuwa mtu wa rohoni, alijua safari bila uwepo wa Mungu ni safari ya hatari na mauti, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuwa nguvu yao. Tunaona pia Ibrahimu, wakati Mungu alituma wakati Mungu alishuka kuangamiza Sodoma na Gomora, Mungu alipita kwa Ibrahimu akasema siwezi kumficha mtu wangu Ibrahimu siri.
Ndio. Ndio.
Mungu alianza kuomba kwa ajili ya Sodoma, akaanza kuomba kwa ajili ya Lutu.
Ndio. Ndio.
Yes, tunaona intercessor ni mtu anayesimama kati ya Mungu na familia, kati ya wachawi na familia, kati ya Mungu na familia.
Kati ya Mungu na familia, Ndio. Ndio.
Yes.
Oh, mpendwa katika Bwana, mahali unaponifuata, tuna lazima au familia yako ina lazima ya mtu ambaye atakayesimama na kuomba kwa niaba ya familia. Sikiliza nikwambie, na huyo mtu sio mtu mwingine, ni wewe unanitazama kwa muda kama huu. Ni wewe ambaye umeteuliwa, ni wewe ambaye umechaguliwa ili kuitoa familia katika hali ya kimaskini, kuitoa familia kwenye historia ambayo ya aibu, kuitoa Ukoo, watoto wako kwenye mazingira ya kichawi, kwenye mazingira ya ukoo. Ni wewe ndiye ambao utakaosimama kwa njia ya maombi. Nataka nikutie moyo mahali popote ulipo ya kwamba endelea kwa maombi, haijalishi unayoomba. Kuna kitu kimoja Mungu alinifunulia. Oh my God. Sikiliza. Biblia inasema kwamba miguu ya Mungu iko chini ya ardhi na yeye anatawala juu. Sasa unapopiga magoti, maana yake wewe unagusa chini, lakini moyo wako unagusa mbingu.
Oh my
So moyo wako unapogusa mbingu, unagusa moja kwa moja kwenye kiti cha enzi. Sikiliza nikwambie, sio mtu mwingine, ni wewe unaonitazama. Ulikata tamaa, ulisema nimeomba sana, ulisema watumishi wameniombea sana, manabii na manabii wamenitabiria sana, watumishi wa Mungu wameongea sana. Sikiliza nikwambie, ni majira yako sasa ya wewe kusimama, wewe kama wewe, na yale maombi ambayo waliokuombea, waliokutabiria. Sikiliza, wanaweza kukutabiria vizuri, sio kwamba wanapokutabiria kama haujaiona kutokea, sio kwamba labda inaweza kuwa ni uongo wala nini. Wanapokutabiria, kitu gani kitafanya matabiri yapate kufika kwako? Ni wakati utaingia kwenye maombi na kuita yale matabiri yapate kufika kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, kwa muda kama huu, wewe Mungu amekuchagua kwenye familia ili upate kusimama. Usimame kwenye nafasi yako. Usikate tamaa mama, usikate tamaa baba, usikate tamaa kijana. Ni wewe ambaye Mungu alikuchagua, unaonisikia kwa muda huu, wa kubadilisha historia ya familia, wa kubadilisha historia ya ukoo, ya kubadilisha historia ya watoto wako.
Yes.
Wewe unaonitazama kwa muda huu, kwa kumaliza, mtumishi wa Mungu.
Baba, unabii yes, unabii ni kama taarifa tu, ni kama alarm ya kiroho.
Ndio. Taarifa. Na Ndio.
Yes, ili upate kuamka.
Ndio.
Yes. Tunaona kati ya vichecheo, yes, kati ya vichocheo vya unabii, vitu vitakavyochochea unabii wako kuvaa mwili ni maombi.
Maombi.
Na lengo au somo kubwa ambalo tumelipokea leo ni kuamsha maintercessor. Na mtumishi wa Mungu atakapoenda kukuombea, mafuta ya maombi yatashuka ndani yako.
Amen.
Yakishuka ndani yako, hakuna mchawi atakayegusa familia yako. Hakuna uganga utakaogusa familia yako. Intercessor anaweza kubadilisha hata maamuzi ya Mungu.
Ndio.
Yes. Intercessor akisimama vizuri katika ulimwengu wa roho anaweza kupindua mipango ya wachawi na uchawi wao. Yes. Mtumishi wa Mungu anataka kuombea. Nataka ukae sawa. Kupitia maombi haya, Mungu ataenda kurejesha nguvu ya maombi ndani yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukiangalia watu wengi waliotumika, waliopokea neema ya kinabii, nguvu ya miujiza, pia watumishi wakubwa, ukifuatilia historia zao walikuwa maintercessor. Kwa sababu maombi yanazaa watumishi.
Ndio.
Maombi hayazai dini. Maombi yanazalisha watumishi wenye nguvu.
Ndio.
Yes, ukitaka nguvu ionekane ndani yako ni maombi kuongezeka. Kupitia maombi haya mtumishi wa Mungu, yes, nguvu ya maombi inaenda kurudi ndani yako. Mafuta ya maombi yanaenda kurudi ndani yako.
Ndio. Ndio.
Sema Baba, katika jina la Yesu, najiambatanisha katika ulimwengu wa roho na kinywa cha mtumishi wako.
Baba, katika jina la Yesu, najiambatanisha katika ulimwengu wa roho na kinywa cha mtumishi wako.
Naamini ya kwamba baada ya maombi haya, baada ya maombi haya, naenda kupokea neema mpya, nguvu mpya, nguvu mpya katika jina la Yesu.
Ninaamini ya kwamba baada ya maombi haya, baada ya maombi haya, naenda kupokea neema mpya, nguvu mpya, nguvu mpya katika jina la Yesu.
Kila neno atakalolitamka mtumishi wa Mungu likawe amri, likawe amri katika maisha yangu, likalete uvuvio na uamsho wa kiroho katika jina la Yesu.
Kila neno atakalolitamka mtumishi wa Mungu likawe amri, likawe amri katika maisha yangu, likalete uvuvio na uamsho katika jina la Yesu.
Maisha ya maombi yanaenda kurejea, yanaenda kurejea katika jina la Yesu Kristo.
Maisha ya maombi yanaenda kurejea. Oh my God. Katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo mpendwa, wewe unaonitazama kwa muda huu, uliokata tamaa, na kuja kuongea na maintercessor, na kuja kuongea na waombaji, na kuja kuongea na watu wanaotikisa mbingu.
Nakuja kuongea na watu wanaotikisa ardhi. Nakuja kuongea na watu ambao ni watu wa maombi. Ulikuwa mtu wa maombi lakini ile kiu ya maombi ikaondoka. Oh, itakuwaje leo wewe ni mwombaji lakini unaanza kuogopa chuma ulete? Haiwezekane. Sikiliza nikwambie, itakuwaje? Ni aibu kufa kifo cha wachawi. Ni aibu kufa kifo cha wachawi.
Yes. Yes.
Wewe ambaye ni mwombaji, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, nakuja kuambia kwamba Mungu akarejeshe nguvu ya maombi ndani ya maisha yako.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya maombi karudi. Ulikuwa mwombaji mzuri sana, lakini kwa sababu ukakutana na changamoto ikaondoa nguvu ya maombi ndani yako.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Sikiliza, bado wewe Mungu amekuchagua ili kusimama kubadilisha historia ya familia, historia ya ukoo, historia ya watoto wako.
Oh Jesus.
Simama kabisa, simama katika hali ya maombi, simama kumtafuta Mungu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mungu akaweke nguvu ndani yako.
Oh yes.
Kila moyo wa jiwe uliopandikizwa na wachawi ili kukutoa kwenye kiu ya maombi, kuanzia sasa Mungu akaachilie nguvu ya maombi ndani yako.
Yes. Oh Jesus. Ndio. Ndio.
Uwe intercessor utakayemwombea mchungaji wako, utakayeombea familia yako, utakayeombea kwaya yako, utakayeombea kanisa lako, utakayeombea nchi yako, utakayeombea mtaa wako, utakayeombea viongozi wako.
Yes. Yes. Yes.
Nguvu ya maombi karudi ndani yako.
Yes.
Tunahitaji wakina Musa, tunahitaji wakina Musa ambao watakaosimama.
Katika jina la Yesu. Ndio. Ndio Bwana.
Wewe ni Musa wa familia.
Ndio Bwana.
Leo tena sio Musa.
Yes.
Leo naongea na wewe, naongea na wewe unaonitazama.
Yes. Yes.
Nguvu la Mungu ifike ndani yako, nguvu za Mungu zikakuguse, nguvu za Mungu zikakuinue, nguvu za Mungu zikainue miguu yako, miguu yako sasa.
Oh Jesus. Oh Jesus. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Mungu akalete nguvu kwenye nguvu ya magoti, kupiga magoti mbele za Mungu.
Katika jina la Yesu. Katika jina. Yes. Yes.
Ulikuwa naomba masaa matatu, ulikuwa naomba masaa matatu, ulikuwa nafunga wiki nzima, lakini ile nguvu ikaondoka.
Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus.
Kuanzia sasa ianze kurudi ndani yako katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Naongea na wewe unaonitazama, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu.
Yes. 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 Yes.
Wewe ni Musa wa familia, wewe ni kiongozi wa familia, wewe ni uongozi wa ukoo.
Napokea. Napokea. Napokea.
Pokea hiyo nguvu ya kusimama, kupambana vita na wewe kuwa mshindi kwenye ulimwengu wa roho.
Napokea.
Pokea hiyo nguvu.
Napokea.
Kila adui aliyosimama kinyume na wewe kwa maombi haya akapigwe moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mahali ulipo, tunataka kukuombea sisi wote, tukaondoe roho ya laana kwenye familia yako.
Yes. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus.
Hebu tumwombee huyu anaonitazama, tuondoe kila roho ya laana ambayo iliyogandamiza maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Katika jina. Yes. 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 Katika jina la Yesu tunaondoa kila roho ya laana, kila roho ya laana, maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya familia hii kwamba hatoinuka mtu, maneno mabaya, maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya watu hawa, juu ya huduma hii, juu ya kanisa hili, juu ya mchungaji huu, juu ya nabii huu, juu ya mwalimu huu, juu ya mwimbaji huu, kwa jina la Yesu tunaondoa, kwa jina la Yesu laana zote zilizoshikilia, yes, biashara hii tunaiondoa, tunaiondoa, tunaiondoa kila irithi iliyotamkiwa maneno ya uharibifu iliyowekwa kwenye ofisi hii, iliyowekwa kwenye eneo hili, tunaiteketeza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaondoa kila roho ya laana iliyoambukiza, iliyogandamiza maisha yake, iliyogandamiza biashara yake, iliyogandamiza watoto wake, laana yoyote iliyotembea kwenye damu, kwenye jina, kuanzia sasa yanze kuondoka, yanze kuondoka, yanze kuondoka, yanze kuondoka kwa jina la Yesu. Laana yoyote iliyokalia kazi yako, biashara yako, ndoa yako, watoto wako, tunaiondoa, tunaiondoa, ikateketee kwa moto, ikaondoke kabisa, ikaondoke kabisa, ikaondoke kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu inayovunja laana, nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwenye jeneza, jeneza ya kichawi, toka kabisa. Laana yoyote iliyoweka kinyume na maisha yako, tunaiondoa, tunaiondoa, tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo.
Laana ya mauti tunaivunja kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu. Laana ya magonjwa katika jina la Yesu.
Tunaenda kumwombea huyu roho ya mauti iliyomkamata ndugu huyu.
Oh, yes, yes. Oh yes.
Roho ya mauti inamtembelea kwa ndoto, inamtembelea kila aina.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Huyu mtu anayonitazama alikutana na alitaka kupata ajali ya kumaliza maisha yake.
Yes.
Oh, tunaenda kuivunja roho ya mauti katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Kila roho ya mauti tunaiondoa kabisa, tunaiteketeza kabisa, tunaiharibu kabisa.
Mauti, mauti, mauti. Kwa jina la Yesu tunakuondoa. Achia baba huyu, achia mama huyu, achia familia hii, achia mtoto huyu, achia Ya kifo tunakukemea, tunakukemea kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti toka kabisa, unaomjia kwa njia ya ndoto, kwa njia yoyote. Roho ya mauti, toweka kabisa, toweka kabisa, toweka kabisa.
Toka, fungasha virago vyako, ondoka, achia, achia mauti kwa magonjwa, mauti yanayoletwa na magonjwa, ajali, toka, fire, fire, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye ulichukua maamuzi ya kujinyonga, roho ya mauti, toka kabisa, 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 toka kabisa. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, toweka kabisa, toweka kabisa, toweka kabisa, katika jina la Yesu.
Achia nyumba hii, achia familia hii, achia, achia kila matukio ya mauti katika jina la Yesu.
Tunaenda kumwombea huyu dada ambaye anayetafuta ndoa.
Oh, sakata. Oh yes. Yes.
Yote inawezekana.
Oh yes.
Mungu amemwandalia mwanaume.
Yes.
Kuanzia sasa, mikosi ya familia ya kuzuia ndoa yako inaenda kuondoka.
Yes. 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 Yes.
Baba, katika jina la Yesu, Baba mwana uweza, kila roho ya ukataliwa, kila roho ya ukataliwa, ndoa mwaka huu, huyu dada akashuhudie, huyu dada kaone mkono wa Bwana, akaone furaha kwenye maisha yake.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Tunaamrisha ndoa, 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 kila roho, kila roho inayozuia ndoa ya dada huyu, kila roho inayozuia ndoa ya baba huyu, kwa jina la Yesu tunaikemea, kwa jina la Yesu tunaita, tunaita mume wake, mume wake, mke wake, kokote aliko, njoo, njoo, aliyeiba pete yako, kila nyoka aliyemeza pete yako, leo anaitapika, leo anaitapika, leo anaitapika, leo anaitapika kwa jina la Yesu.
Tunarejesha ndoa yake, ndoa yake, ndoa yake, ndoa yake, ndoa yake, ndoa yake, mwaka huu, mwaka huu, kwa jina la Yesu tunarejesha ndoa yake, tunarejesha ndoa yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunarejesha ndoa yake, ndoa yake katika jina la Yesu.
Tunarejesha katika jina la Yesu.
Wewe ambao unaotafuta mtoto, shika tumbo lako, shika tumbo lako, utaona gisi Mungu atafanya, utaona gisi utashuhudia.
Oh, oh yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Mwaka huu kabla hujamalizika, Mungu anaenda kupa mtoto, Mungu anaenda kupa mtoto.
Yes. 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 Yes.
Shika tumbo lako, shika tu tumbo lako, utaona gisi Mungu atafanya.
Yes. Yes.
Baba, katika jina la Yesu, fungua tumbo la dada huyu, fungua kabisa, fungua kabisa, fungua tumbo lake, fungua tumbo lake.
Baba, katika jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunafungua tumbo. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa ishara, Mungu wa ishara, Mungu wa ishara, fungua tumbo.
Kila uchawi uliokamata tumbo lake, uliozuia watoto, uliozuia watoto, kuanzia sasa tumbo lake likafunguke, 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 likafunguke.
Tumbo hili linafunguka, linafunguka kwa jina la Yesu. Roho ya utasa, roho ya utasa, toka, toka, toka.
Tumbo lako lianze kufunguka, lianze kufunguka, lianze kufunguka, lianze kufunguka, lianze kufunguka, lianze kufunguka kwa muda huu, kwa saa hii, kwa muda huu.
Kila mdudu, kila mnyama anayekula watoto wa dada huyu, wa dada huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea mtoto, pokea watoto, pokea katika jina la Yesu.
Pokea mtoto, pokea mtoto, pokea kabisa, pokea kabisa, pokea kabisa, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mikono yako uiweke kama uko unapokea kitu. Mungu akaweke nguvu ya biashara.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Mungu akaweke nguvu ya kazi ndani yako.
Oh Jesus. Oh sakata ya baba baba baba.
Acha tukombe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunafungua mikono hii, tunafungua mikono hii kama ulivyosema, nitaibariki kazi ya mikono yako.
Tunaachilia nguvu, nguvu isiyo kwa kawaida, nguvu ya biashara, nguvu ya kazi, nguvu ya biashara. Ukapokee kwa muda huu, ukapokee kwa muda huu, ukapokee kwa muda huu, ukapokee kwa muda huu, ukapokee kwa muda huu.
Baba, tunabariki mikono hii, tunabariki mikono hii, tunabariki mikono hii, tunabariki mikono hii, tunarejesha utajiri, tunarejesha utajiri, tunarejesha utajiri, tunarejesha utajiri, tunafungua biashara, tunafungua kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea kabisa. Mwaka huu utashuhudia, mwaka huu utaishi mkono wa Bwana, mwaka huu utaona makubwa, mwaka huu Mungu anakuunganisha na watu, Mungu anakuunganisha na watu, wanaenda kuletea kazi, wanaenda kukuinua kibiashara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea connection, pokea connection, wateja wako wanarudi, biashara yako inafunguka katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Jehova, asante Yahweh kwa ndugu huyu, kwa baba huyu anayetutazama.
Oh yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Oh yes. Yes Lord. Yes Lord.
Naweka transfer ya nguvu zako ikamguse yote ambaye ni mgonjwa kwenye kitanda cha hospitali.
Ndio. Yes. Oh yes.
Kuanzia sasa, una maumivu ya tumbo, una maumivu ya miguu, una maumivu ya macho, una maumivu ya kichwa, una maumivu ya kila aina, yale maumivu yakaondoke kuanzia sasa.
Yes. Yes. Oh sakata. Resakata. Karabashata. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ukapokea uponyaji, ukapokee nguvu, ukapokee kwa muda huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
Amen.
Amen.
Tunashukuru sana mpendwa.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Yes.
Ulikuwa unatutazama, ni kipindi Rudi Magotini. Tuko na wewe, tuko napanda hatua, tuko napanda hatua.
Yes.
Mungu anapokutendea utaleta shuhuda kwenye namba ambazo ziko chini, ili tena utukufu imurudilie Mungu aliye hai.
Yes. Yeah.
Na ukihitaji maombi, njoo, njoo.
Yes.
Wewe ni mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie, ondoa ile ubinafsi.
Yeah.
No, kila mtu Mungu amempa neema.
Yes.
Shirikisha mambo yako, tuombe pamoja ili Mungu apate kufanya tena mambo makubwa katika maisha yako.
Yes. Yes.
Basi mpendwa, tuko mwisho ya kipindi chetu. Tunashukuru sana kwa kututazama, kwa kuwa pamoja nasi kwa Connected. Sadaka yako kubwa ni wewe kushare, ni wewe kusubscribe, ni wewe pia kulike na kucomment. Hiyo ni sadaka kubwa sana ambayo inaweza Mungu anaweza kukubariki zaidi na zaidi. Usisahau maneno haya, usisahau maneno haya au maombi haya. Mungu anaenda kufanya jambo kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
So ukitaka msaada wa maombi, namba ziko pale chini, utapiga na tutakuelekeza. Ukitaka kuja kanisani, ukitaka kuja mahali tulipo, tutakuelekeza ni sehemu gani. Mungu akubariki sana kwa yote ambayo ulikuwa unanitazama. Katika kipindi hiki tulikuwa kwenye nyuma ya kamera, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Aruna, ni yeye ambaye tulikuwa naye katika kipindi hiki, na kwenye muziki tulikuwa na mtumishi wa Mungu Alex Fungo, tulikuwa naye, na katika kipindi hiki tulikuwa na mtumishi wa Mungu Joel Kelvin ambaye tulikuwa naye katika kipindi hiki. Tunashukuru sana kwa uwepo wako, kwa muda wako ambao umechukua. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.
Labda kama kuna mtu anataka kuokoka, unataka kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, naomba tu uinue mkono wako juu, kwa sababu haya yote hayawezi kutimia kama hujampokea Yesu. Kama Yesu hajakaa ndani yako, sema Bwana Yesu, asante kwa neema ya wokovu.
Bwana Yesu, Asante kwa neema ya wokovu.
Asante kwa neema ya wokovu.
Yes.
Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote.
Ndio.
Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Na kupokee ndani yangu, ukawe mwanga na nuru ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Bye.
Shalom, shalom,
shalom. Barikiwe.